NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Sisi maelekezo yetu kama baraza, baada ya kujiridhisha na uzalishaji unavyofanyika, tunawapa siku 7. Hipo mbinu mbadala mnayoitumia au teknolojia mbadala mnayoitumia ili kuweza kudhibiti harufu. Ndani ya siku 7 hizi tunaomba mdhibiti harufu yote inayotoka kwenye haya maeneo na wananchi wasilalamike. Hii ni mara ya pili kwa NEMC kufika hapa na kutoa maelekezo. Maana yake tutakapokuja tena mara nyingine ya tatu, tutachukua hatua ambazo hatua hizo zitaambatana na kuwatoza fine. Lakini hatuwezi kuona malalamiko ya wananchi yanaendelea halafu kiwanda kipo na watu wanazidi kuathirika. Kwa hiyo yawezekana tukaenda mbali zaidi kama hamtakuwa mmeweza kudhibiti, hata ikiwezekana na kuchukua hatua zaidi ya hizo, hasa hatua za kisheria. NEMC ni taasisi inayofuata sheria. Na kwa sheria ya mazingira kifungu cha 106 kinaelekeza wazi kwamba unapokuwa na kiwanda uhakikishe kwamba kiwanda kile akiathiri wananchi wanaozunguka maeneo haya. Lakini sheria hiyo hiyo ya mazingira ya mwaka 2004 inatupa sisi NEMC fursa ya kusimamia mchakato wa kupata cheti cha mazingira, yani EIA certificate. Cheti hiki kinatolewa na Mheshimiwa Waziri anayesimamia mazingira. Cheti kile kinachotolewa ambacho kinatolewa chini ya section au kifungu 81 cha sheria ya mazingira kinaelekeza na kinatoa masharti tofauti tofauti juu ya ufanyaji wa biashara au juu ya usimamizi wa shughuli zako za uzalishaji. Kwa hiyo unapopewa kile cheti kinakuwa kimekuelekeza. Kwa mfano, labda unafanya uzalishaji wa chakula cha kuku, usitoe harufu, hakikisha zile takataka zako unazozizalisha haziathiri maisha ya watu. Sasa hawa wenzetu wameshindwa kutekeleza na kusimamia masharti yaliyoko kwenye cheti chao. Na ndio maana nikasema kwa kuwa sisi NEMC lengo letu sio kuwakwamisha wawekezaji. Kwanza ieleweke, lengo la NEMC sio kuwakwamisha wawekezaji, ni kuwapromoti wawekezaji, lakini kuwapromoti wawekezaji ambao hawaathiri maisha na afya za wananchi. Kwa hiyo tumetoa siku 7, ndani ya siku 7 kama tukija hapa tukafanya tena ukaguzi tukakuta bado malalamiko ya wananchi wanaozunguka maeneo haya yanaendelea, tutawapiga fine na ikiwezekana tutafunga kiwanda ili muweze kuchukua hizo hatua mpaka pale tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba mmeondoa hili tatizo, basi afya za wananchi zimelindwa na maisha ya watu yamekuwa katika ustawi. Asante.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.